All the way from Zanzibar, msanii Diamond Platnumz amefanya bonge la show katika uzinduzi wa uwanja wa Amani Complex, uwanja ambao zamani ulikuwa ukiitwa Amani Stadium, lakini baada ya kufanywa marekebisho mapya ambayo umeufanya uwanja huo upatiwe jina jipya, yani Amani Complex. Uwanja fulani wa kisasa ambao umepatiwa bonge la jina ukiulinganisha na viwanja vinavyotokea kule nchini Uingereza. Ukitizama uwanja kama wa Luton Town, uwanja wa Bournemouth, uwanja wa Vitality Stadium ni baadhi ya viwanja ambao vinafanana na kiwanja hiki cha Amani Complex. Msanii Diamond Platnumz alikuwa ni msanii pekee ambaye alipata nafasi ya kufanya show ya ufunguzi katika uwanja huo wa Amani Complex. Amefanya bonge la show, amefanya ubunifu mkubwa haswa katika kuingia uwanjani. Ametumia kila aina ya ubunifu ili aweze kufanya utofauti katika show ambayo iliandaliwa na serikali ya Zanzibar. Huyu ni Diamond Platnumz, msanii ambaye amekuwa tishio nchini Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla. Amekuwa akipata tuzo nyingi ambazo zimemsaidia kusonga mbele na kuendelea kudhihirisha umma kwamba ni msanii ambaye anakimbiza kwenye swala la muziki Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla. Amechukua tuzo nyingi, amekuwa ni msanii ambaye anaitambulisha vyema bendera ya